Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Shahadatan tunjina min adhabi jahannam wa min adhabi alqabri wa min ahwali yaumil qiyamah wa min jami'il fitan. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Wa ba'du. Na baada ya lokisha kutangulia, kama ilivyo kawaida yetu, au mimi haswa niseme kama ilivyo kawaida yangu, ni wajibu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia kufika katika mahali hapa. Sio kwa ujanja wetu, ni kutokana na majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Na ule muda ambao unalipanga jambo au unalifikiria jambo mpaka linakuwa kama vile ulivyotaka, usije ukasema wewe ndo una akili nyingi zaidi au wewe una uwezo mwingi zaidi au ndio una bidii nyingi zaidi. Pamoja na bidii zote na fikra zote, lakini mwenye kulifanya jambo mpaka likafikia mwisho wa matakwa yetu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila tunapokaa, kila tulipo, basi tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuhamahama kwetu, kutamka kwetu, kukaa kwetu, kufanya lolote lile, hivyo vyote vinatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama hataki au kama asingetaka ya kuwa asifike mtu hapa, hakuna ambaye angekuwa na uwezo wa kufika hapa, hata huyu mmoja. Kwa hiyo tujitegemeze zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndiye wa kuogopwa zaidi, ndiye wa kushukuriwa zaidi, na ndiye wa kufikiriwa zaidi. Kila utakapokaa fikra zako zote basi zigonge kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakuwa umeweza kufikiria ukomo wa uhai wa maisha na ukomo wa kila kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, la in shakartum la azidannakum, la in shakartum la azidannakum. Ina maana kama mtanishukuru, lau mngelinishukuru basi ningeliwazidishia zaidi. Kwa tunaambiwa kwanza tushukuru, halafu ndio Mwenyezi Mungu naye atatuzidishia. Na pale ambapo hatuna shukurani, yani tunaona mambo yetu yanaenda ovyo ovyo. Kwa sababu gani? Nafsi zetu hazijatulizana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kila mmoja ana nafsi ambayo anajisifu yeye kama yeye. Allahumma salli wa sallim alayhi. Na pale ndipo ambapo tunakosa mengi, tunakosa vitu vingi, na mwisho wa hayo yote, kwa sababu shukrani imekuwa chache, mwisho wa hayo ni kuingia katika mahali pabaya. Mwenyezi Mungu atuepushe na hayo. Kwa Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni waja wenye kushukuru sana sana sana. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hatuwezi kumshukuru Mwenyezi Mungu kama hatutakuwa ni wenye kusubiri. Maisha yetu ya duniani yamekuwa mazito sana, lakini ni kutokana na kukosa kusubiri. Hakuna ambaye anataka kushindwa. Hakuna ambaye anataka kuonekana yeye yuko nyuma kwa chochote kile. Basi utakuta kila mmoja anajifanya yeye yuko juu ya mwingine. Sasa ule ujuu wa mwingine ndio ambao unatusababisha mpaka tunashuka moja kwa moja. Allahumma salli wa sallim alayhi. Na ndio maana tunaambiana Kiswahili au katika misemo ya Kiswahili, aliye juu ngoje chini. Allahumma salli wa sallim. Kwa hiyo wewe ukijifanya ni wa juu zaidi kwa hali yoyote ile, Mwenyezi Mungu atakushusha. Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atakushusha. Haifai kujikweza, inafaa kujishusha. Na pale katika kujishusha ndiyo tunapata kunyenyekeana. Tawadhu. Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuambia nyenyekeaneni, lakini hakuna ambaye yuko tayari kumnyenyekea mwenzake. Kila mmoja wetu ambaye yuko hapa na ambaye hayuko hapa, kila mmoja mimi. Sasa ule umimi ndo ambao unatuumiza. Umetuumiza, unatuumiza na utaendelea kutuumiza. Mimi. Twendeni kwa Mwenyezi Mungu zaidi. Mkinishukuru au mkishukuru nitawazidishia. Mwenyezi Mungu atatupa ziada na ziada na ziada. Jamani, kwenye ziada kuna ukomo? Kwenye ziada hakuna ukomo. Wewe utajionea tu kile ambacho utajionea. Hata kama mtu atakunyoshea kidole kwa vibaya, kitamwangamiza yeye mwenyewe. Maale. Allahumma salli sallim ale. Kwa sababu tumekuwa katika dunia yetu hii, yani nilisemee wazi, hasa kwa upande wa wanawake. Wanawake nafsi zetu ni mbaya, chafu sana. Mbaya, chafu sana. Yani kila mmoja anataka awe juu. Awe juu ya mume wake, awe juu. Basi kuwa juu ya mtoto wako, utakuwa ni mwenye kuokoka. Lakini hata yule ambaye yeye anastahiki kuwa juu yako pia unataka awe chini yako, wewe uwe ndio uko wapi? Uko juu. Unaenda juu mpaka wapi? Utawashinda malaika kwa kupanda juu? Ndege tu huwashindi, ndege wanapanda juu. Wale ndege wanapanda wako juu. Lakini kila mtu alivyo, yule hata nitambua yule ndio. Ni mpaka sasa tunakuwa nini? Tunarudi kwenye aya ya Mwenyezi Mungu, thumma radadnahu asfala safilin. Kwa sababu unataka uwe juu, Mungu naye anakushusha chini ya walio chini. Allahumma salli wa sallim alayhi. Tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa dhati na kwa kila mahali na kwa kila kitu. Sawa? Hata ukipiga miayo pia utasema hapa shetani ananizugazuga, sijui nina njaa, sijui nina usingizi, sijui nina nini. Lakini pamoja na ishara ile tunaambiwa pia ni dalili ya uhai ya kuwa unapiga miayo. Pia umshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna mwingine hata ile neema ya kupiga miayo pia hana. Kule kupiga miayo pia ambako tunasema uvivu huo unakuja pia hana. Kutokana na nini? Mwenyezi Mungu tayari alishachukua viungo vyake kimoja baada ya kimoja. Ule muda ambao tunafikiliwa na tumeshafikiliwa, tumeshafanya nini? Tulipewa muda kwa ajili ya kujiandaa kiibada.
Muda wa uhai wetu, tuna nguvu, tunakwenda huku na kule. Huo huo ndio muda wa kumtaja Mwenyezi Mungu, na ndio muda wa kumtaja Mtume sana na sana na sana, kwa sababu baada ya hapo kuna kitambo ambacho unaanza kushikwa kiungo kimoja baada ya chingine. Tuangalieni afya zetu ziko vipi sasa hivi. Jamani, ambaye halii na kichwa analia na macho, ambaye halii na macho analia na pua, masikio, mwingine analia na miguu. Hao wa miguu ndo usiseme hao. Hao wa miguu, kila mmoja anakuambia jamani, inaanza mgongo, kiuno, magoti, sijui kisigino. Kwa hiyo ambaye hana hili yuko na lile. Lakini kule mwanzo kuna neema ambayo Mwenyezi Mungu alikupa. Alikupa neema ya uzima. Neema ya uzima hukuishukuria Mungu. Kwa nini? Ina maana hukumsabihi Mwenyezi Mungu, hukumtaja sana Mwenyezi Mungu kutokana na neema ile, wala hukuipelekea mahali patakatifu kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ulipewa viungo vizima, viungo vyako vizima, hukunyanyua mguu wako ukaenda ukatafuta ilmu ya Kiislamu ili ikusaidie. Wewe ulienda ukatafuta kazi zako. Sasa kazi zina mwisho. Ulienda ukatafuta wenzako, sijui ni majirani, sijui ni wakina nani, wenyewe mna sehemu za kwenda ambazo ni za kuacha madrasa, au una sehemu za kwenda ambazo ni za kuwasema sana wale ambao wanaingia wapi? Madrasa. Sasa sehemu kama zile baadaye zinakuishia nyakati baada ya nyakati. Jamani, tulikuwa hivi? Tulikuwa hivi? Ulikuwa unakwenda mbio kama risasi. Ile ni neema ambayo Mwenyezi Mungu alikupa ili uifanyie kazi. La in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitawazidishia. Sasa kama hutazidishiwa uzima, utazidishiwa kwa kupewa pepo, utazidishiwa kwa kupokelewa vizuri wakati ukienda wapi? Mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini uzima wako ndio ambao uliufanya utukane sana. Uzima wako uliufanya wewe ili wenzako wote wakuogope. Uzima wako umeufanya mpaka mzazi wako pia sasa, sijui nitamwanzaje yule. Sasa ikiwa wewe yule mzazi wako, mama aliyekuzaa, baba aliyekuzaa, au una mfano wa huyo ambaye amekuzaa, kama kwako wewe hana thamani, unamwambia vya kutaka vyote kwa kutakasika nafsi, alafu kitokapo nafsi yako nyeupe. Mdada, mama, utashuka chini. Sawa jamani, tuangalie uzazi jinsi unavyokwenda. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu na mambo mengi ambayo ametupa. Kwa mfano, tumepewa kuongozwa. Mume amekuwa ni takataka. Ustadh, Sheikh, kwako wewe hana maana. Na kila ambaye anajihusisha katika jambo la Mwenyezi Mungu, basi kwako wewe yuko nyuma kabisa. Na wewe kama kwako wewe wote hao wako nyuma, na wewe uko wapi? Uko mbele ya nani wewe? Allahumma salli sallim alayhi. Kwa unakuwepo mbele ya shetani, na ukishakuwa mbele ya shetani utazikuta katika, yani utazikuta sasa, au utajikuta wewe umekuwa, au sisi au sote tumekuwa katika zile dalili ambazo sasa ni dalili za kiyama tosha. Dalili gani? Katika dalili ambayo ni ya kiyama ambayo inatishia sana, unaambiwa ni kumzaa mzazi bwana wake, au ni kumzaa mjakazi bwana wake.
Sisi sote mbele ya Mwenyezi Mungu ni watumwa. Sawa? Kuna maagizo maalumu ambayo tumetumwa ili tuyatekeleze kwa ajili ya kesho akhera yetu. Kila mmoja anajifanya haelewi wala hana muda. Ni mchaka mchaka kwenye lile ambalo tunaamka nalo. Ambaye hana mchaka mchaka kama kwako, huyo anakuwa hafai kabisa. Sasa imefikiria kiasi ambacho mzazi hawezi kumwamrisha mtoto wake, isipokuwa yule mtoto ndiye ambaye anamwamrisha mama yake. Hiyo ni dalili katika dalili za kiyama. Wale wazazi wale, niseme wazi kabisa, wazazi wanawaogopa watoto wao. Ni dalili kubwa sana ya kiyama. Na ni kutokana na vile ambavyo amemlea tokea mwanzo. Alimlea kila anachofanya, kila anachofanya mtoto yule ni sawa. Hawezi kumkataza lolote, hawezi kumwamrisha lolote. Maana tunachoanza si mtoto huyo. Lakini katika utoto ndipo ambapo ni pa kutengenezea samaki mkunje angali mbichi. Sallallahu alaihi wasallam. Ameshakomaa, kabinti kameshaota manyonyo. Kijana ameshaota ndevu. Hapo utamwamrisha nini na kumkataza nini? Huwezi kumwamrisha wala kumkataza kitu chochote. Sasa yeye ndiye ambaye anawaamrisha wazazi wake wawili. Bila kitu fulani mimi siendi mahali fulani. Bila kitu hiki mimi sifanyi kitu hiki. Je, mzazi amekuwa mtumwa au amekuwa nani? Amekuwa mtumwa, eh? Kwa yule mtoto ndiye ambaye amekuwa bwana, huyu mzazi yeye ndiye ambaye amekuwa ni mtumwa. Na ndivyo majumbani, tujichunguzeni katika majumba yetu tuko namna gani? Tumeshindwa na malezi ya Kiislamu kwa sababu ya ule ujuu tulioutafuta tokea mwanzo, ya kuwa mimi sishikiki na watoto wangu pia hawashikiki au hawatashikika. Sasa mtoto analotaka ndo hilo hilo, ni mpaka sasa anafikiria labda anakunywa sumu, na katika kunywa sumu kula jamani, hivi wewe umeamua kunywa sumu, mimi nikwambia usinywe? Afadhali nikuongezee. Afadhali tayari umeshanitia katika malezi. Malezi gani haya ambayo nimekupa? Malezi ya motoni. Bado unataka kutafuta moto uongezee, alafu tena mimi na kuwa kipaumbele. Bwana wewe kunywa sumu jimalize tu. Kina mama tumekwenda mbali kimalezi. Tumekwenda mbali kimalezi kiasi ambacho hatuna shukurani. Hatuna nini? Shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa aliyetuumba. Yaani katika malezi, nilikuwa naongea na mama mmoja pale, mama yetu, Mwenyezi Mungu ampe mwisho mwema, amjalie na pepo. Anakuambia jinsi alivyokuwa katika uhai wa mama yake. Mwanangu, usifanye hivyo, unakwenda kwenye majumba ya watu, ina maana unakwenda kuolewa, kaishi na mama yule zaidi ya mama yako. Leo sasa hivi ambaye anatoka katika nyumba yake au nyumbani kwao kutoka kwa wazazi wake, tayari ameshapewa sumu za kupewa na mama yake hapa ndani. Anayekwenda atakayemkuta yote kule hana thamani. Pale ndipo ambapo tunamomonyoa udugu wa Kiislamu. Kama mama wa mume hana thamani, je, mama wa mke ana thamani? Hamna, eh? Tunasema tu hapa hamna, lakini ndiyo ambayo yapo katika majumba yetu. Matokeo yake majumba au ndoa zinavunjika kama watu wanacheza karata tatu. Binti hana subra, kijana hana subra. Mzazi wa kiume anamgombea mtoto wake, mzazi wa kike anamgombea nani? Na hali ya kuwa kila mmoja anajua kama alilofanya mtoto wangu ni baya, ni haramu. Badala ya kuwakutanisha, kuwaunganisha pamoja, ambia jamani, kwani wewe, kwani umeokotwa?
Ndio maana tunapata watoto wa mitaani wengi. Mama ameondoka kwenye ndoa ile, amekuja kulelewa na kabinti au vibinti au vitoto ambavyo ameviacha, vinakuja kulelewa na mama mwingine. Vitamsikia? Havimsikie? Sasa tujiangalieni, hii karne yetu tunaenda wapi? Hatuna tunakokwenda. Na ndio maana sasa hivi muongeleshe katoto. Kuna kamoja kalikuwa kamekaa hapa. Wewe ondoka hapo. Hata anamwangalia anamwambia ondoka. Yule ukimpeleleza ana asili hapo ndani huko, kwa baba, kwa mama, kwa bibi, kwa babu. Ile asili ambayo anaifahamu yeye mwenyewe kimalezi. Ina maana ni sawa, ni haki ya kuwa anakotoka hakuna malezi. Kijana cha zamani, kabinti ka wakati huo, ye ukimwangalia tu anajua kama hapa mimi nimefanya kosa. Sasa hivi ukimwangalia mnaangaliana. Sawa? Mnataharizana. Na maneno pia atakutolea, wewe mama jizima, wewe umekosa nani hii? Kwa sababu kule nyumbani ameshayazoea kama hayo. Na ndio maana kuna sehemu nilitamka hivi kwenye hadhara kama hivi, niliwaambia kina mama tunakosea. Kwa kipindi cha wazazi wa kale, wale wazazi wa kale wengi wao walikuwa hawaswali wala hawasomi. Uongo kweli jamani? Sisi na wingi wetu na kusoma kwetu, lakini seti tupu haina memba. Hatukuingia ndani kimaadili. Kila mmoja anasoma, aambiwe amesoma tu, halafu akimaliza anakuja kujisimamisha hapa, anakuja kujiongelesha kama hivi. Yanaingia katika nyoyo. Lakini niliwaambia kina mama hivi, wakati ambao tuko katika majumba yetu, ameingia yoyote au kuna taarifa zozote ambazo zinaongelewa pale, ni za aibu, ni za siri, ni za yani labda tunajiongeza kwa mtu mwingine au tunamfichua mtu mwingine. Pale pakiwa pana watoto, wale watoto unawafundisha kusema vibaya. Allahumma salli wa sallim alayhi. Sasa tuliangalie hilo, lipo majumbani halipo? Tunawafundisha nini? Tunawafundisha kuwa yule anayepita yule ndiye ambaye alikuwa anasemwa jana. Sawa? Kwa hiyo mama mzazi au kama ni nani, hana habari naye, hana shida naye, ameshamvunjia heshima. Sawa? Si chochote, si lolote. Kabinti kale au kijana yule atamheshimu tena yule? Zamani ilikuwa ya aibu yako ndani yamefichwa. Sasa hivi ya aibu yako uwanjani, yameanikwa, yanasubiria kuvunwa. Mwenyezi Mungu anachukia sana. Kuna mengi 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 ambayo tunamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tunamkosea yeye, sisi tunaona tunafanyiana mimi na wewe. Sawa? Tusiende upande mmoja kwa kusema nimeswali imetosha. Baada ya kusali unakaa vipi na mwenzako? Ibada kubwa nikwambie sasa. Ibada kubwa baada ya kutekeleza fardhi ya Mwenyezi Mungu. Tumeambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, idkhalu sururi ala almuslim, ni kutia furaha juu ya Muislamu. Wewe huna furaha na mwenzako, ulikuwa unamsema mpaka mbele ya watoto, mpaka mbele ya kina nani. Katoto kanamuona yule, atakumtemea mate pia atamtemea. Allahumma salli sallim alayhi. Ulikuwa wewe na mume wako ndani mnaongeleshana ya kuongeleshana kwa kukoseana, lakini katika kukoseana kule yametoka mpaka nje ya watoto. Baba yule ana thamani tena? Jamani, twendeni, yani vitu viko vidogo vidogo tu. Ndio maana tumeambiwa haba na haba hujaza kibaba.
Sio mambo mema tu, hata mambo maovu. Haba na haba hujaza kibaba. Leo umefanya hiki, kesho hiki, katika mabaya hiki, swala sijida he. Sawa? Sasa swala zile ambazo hazikatazi maovu, unaswali huamrishi mema. Yale mema kumbe unakwenda kuiamrishia wapi kama sio ndani kwako? Maovu unayakatazia wapi kama sio ndani kwako? Ndio maana Mwenyezi Mungu akatuambia qu anfusakum wa ahlikum nara, zikingeni nafsi zenu. Kwanza nafsi yako, hukuweza kuuzuia mdomo wako, sawa, kwa maneno mabaya, kwa matusi yani kwa matamko ambayo hayampendezi mwingine, ni mpaka mbele ya ahali zako yameonekana. Lakini ni kutokana na kile ambacho tayari tokea mwanzo wazazi wametukosea. Kwa pamoja na kukosewa ndo unaendeleza uovu juu ya uovu. Kina mama, tuendeni vizuri katika uhai huu wa dunia, kwa sababu huu uhai una mwisho. Hata ukijikaza namna gani, kuna pointi ya kumaliza, na mwisho wetu ndo tunaenda mdogo mdogo. Kwa sasa hivi sijui wengine, lakini kila utakayempima kwa nchi za nje ataonekana yeye ni mahututi. Mwambia, kumbe tuna wafu wenye kutembea, huyu ana ugonjwa kadhaa kadhaa, mpaka wewe mwenyewe unajishangaa, kumbe mimi nina ugonjwa huu, kumbe nina huu, kumbe nina huu, hakuna mzima hata huyu. Kwa tumeshaanza kudokolewa dokolewa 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 dokolewa, kiasi ambacho kwa sasa tena na mtu tu kidogo hivi, yule mtu anadondoka. Mtu anafanya nini? Afya zimekuwa nyonge sana. Jamani, yuko katika sisi mzima mzima, hasa mzima yupo, bado hatujionelei huruma. Tuna ndimi ndefu au midomo mirefu ya kuweza kusema wenzetu na kuweza kutukana wenzetu. Kina mama, watoto, tujitahidini nao sana. Unaweza ukasema sijamfundisha, sijamwambia chochote, lakini mtoto anakufuata wewe. Mtoto anakufuata, wala hutajua kama amekufuata kidizaini gani. Ndoa nyingi zinaning'inia, wanaolewa wengine wiki mbili, wengine miezi miwili, ameshaachwa zamani, kwa sababu alikotoka hana msingi. Mabibi, mamama waliwezaje mpaka sasa hivi kila mmoja anakuambia, kama unaweza unaweza wewe tu, mimi siwezi hilo. Ni kipi? Si tumehusiwa kusubiri, tumehusiwa kushikamana na subira. Haya, watu wanahamia kwa wanaume, ya kwao ya kwa wanawake yamewashinda hapa. Hata kuitikia mtu pia alikuwa haitikii. Allahumma salli wa sallim alayhi. Maana la kwangu mimi nakwambia hapo hapo. Sasa hivi akili yako haipo tena, ipo kule. Yale ya kule hayakunufaishi, wanaenda zao, na ya hapa nayo yameshaenda zake. Huyo ndo mwanamke. Maana ukitaka utujue vizuri wanawake, tuko na jambo hili la mwenzangu nitajishughulisha nalo, lakini halinunufaishi. La kwangu ambalo ndo linaninufaisha silifanyi. Naishilia sasa, nimekosa kule, nimekosa na huku, wapi ninakwenda? Siku zote ndo tunaishia tuko watupu. Tumswalieni Mtume. Na kwa nini tuwe watupu na ila hiyo? Tupata ni na hapa napo yameshaingia na kutoka. Inawezekana ndio wewe ambaye unaambiwa hivyo, na kama limekugusa ndio nakwambia kabisa, kama yamekugusa ndiye wewe, kajirekebishe. Kama yamekugusa wewe ndiye wewe.
Kina mama, twendeni vizuri, dunia inamalizika. Jiangalie wewe na mume wako unaishi naye vipi, ambaye ndiye sababu ya kuingia peponi. Jiangalie wewe na mzazi wako uko naye vipi, unamrefukia kwa maneno, unampandishia, au kingi anakwambia hayo mambo ya kizamani hayo. Qur'ani ndiyo ile ile, na Mungu ndiye yule yule wa zamani, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye yule yule. Wewe unayejitia na upya ukaacha ya kizamani, ndiye mwenye kuangamia wewe. Ndio maana wale wazungu wanakuambia hivi, cha zamani ni dhahabu. Cha zamani. Sasa umetupa dhahabu, umetafuta kaa la moto ukajibebesha. Kaa la moto halikuweki, dhahabu umeshatupa. Huku unaungua, moto utauachilia. Na kule kuungua kwako ndiko kutakasika kwako. Tunatakiwa tudhibiti nafsi zetu, na kila mmoja awe na utayari wa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kinyume cha hivyo, kama hutashukuru, utakufuru, utatapatapa. Dunia ndiyo hii hii. Waswahili wanakwambia utamaliza papa, utamaliza maduka, papa ndiyo yule yule. Sawa? Kuna samaki anaitwa papa au nguru. Ambia, huyu nguru huyu mbaya, nguru huyu mbaya. Utamaliza waume. Fikra ya ndoa ndiyo ile ile. Utamaliza wazazi. Kuzaliwa kuko pale pale. Sawa jamani? Unakotaka kwa kupata ujuu na ufalme na ukubwa, huko hupati. Tulia kwa Mwenyezi Mungu. Tafuta Qur'ani inasemaje, mtafute mtume anasemaje. Kama hutaki kutawaliwa, unataka nini? Kukosa mara moja ndio imekuwa nongwa. Bibi mama wasingevumilia tungekuwepo. Turejesheane vya nyuma pamoja na maswala swala yetu na kusoma soma kwetu. Moto uko mbele. Sawa jamani, eh? Na tunachotaka hatutapata isipokuwa tu kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kina mama, maneno ni mengi, msafara ndo ule ulokodolewa macho ule. Sawa jamani, eh? Lakini nikwambie tena, kule hukupata. Maana humo katika wao watu watukufu watakatifu. Tukitaka tusitake, sisi ni wenye kutawaliwa tu. Tuko chini ya wanaume, na ili tupate pepo yetu ni lazima tuwatii waume zetu. Ili tupate pepo ni lazima tuwatii mashehe zetu ambao ni wale wale wanaume. Ili tupate pepo zetu ni lazima tuwatii walimu wetu. Sawa? Ili tupate pepo ni lazima turudi nyuma kwenye Qur'ani. Tusisome alafu tukaanza kuvitupa tu hivi. Maana tunaingia darasani, kinachotupeleka hatukijui, na kilichotutoa darasani tukaanza kutembea tembea pia hatukijui. Kina mama, alkamalu lillahi, wassalamu alaikum.